That. So right now ni time pia ya introductions kutoka kwa wageni wetu, tupate nafasi ya kujua ni kina nani and why wako hapa kwa siku leo. It might be somebody you went to school with.
Don't, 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 no, no.
I've changed, nimebadilisha. Something somebody you went to school with,
Tibo anapendaga my neighbors.
not your neighbor.
It's kind of, maybe it might be your neighbor.
Hey, hapo kwa ujui kama ni artist.
So you think neighbors are there to watch TV? Like, who knows my neighbor is on TV?
Full time. Hivi huyu si yule anakaga nyumba ya tatu pale, kumbe nini msanii, stuff like that.
Jirani.
Yeah, so tuanzie pale.
Okay.
Oh, naitwa Merina, nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Nara Nara.
Naam.
Yeah.
Alright, welcome, welcome, welcome.
Karibu sana.
Asante.
Yeah, bwana, what's poppin'? Mimi naitwa Machumi Lana Stana, nimekuja kuleta ngoma yangu hapa inaitwa Hands Up, nimefanya na Young Dee pamoja na Eitan.
Yeah. Alright, true that, true that.
Tisha. Uh-huh.
Naitwa Santana Keita na Baby from Chuga. Nimekuja kutambulisha leo video yangu mpya inaitwa Tunaendana.
Tutakuwa mnaendana kweli.
Yeah.
Bwana nani?
Alright.
Somewhere.
Yeye na bebi wake.
Someone. Ha, ina maana umemwimbia afu bado hujajua ni nani?
Hapana, tunajua changamoto zipo nyingi. Kwa yote
Kwa hiyo na bebi wako mgodo. Wewe na bebi wako
Changamoto.
yeyote atakayetokea basi tutakuwa tunaendana.
Lakini sasa hivi haujaendana na mtu yote.
Kwa sasa hivi sijaendana na mtu yoyote.
Sasa hivi hawaendani sasa hivi.
Sema Tibo na mgeni mmependeza.
Tunaendana.
Tunaendana.
Mnaendana.
Bro, tunaendana.
Choboy, umenotice eh?
Wanaendana.
Eh, mmeendana yani.
Tunaendana.
Picha moja hivi,
Aja aja aja, hiyo picha lazima nitakuwa kwanza kuilike.
True that. Okay. Hii ni track yako ya ngapi, bro?
this is my first track, ni ngoma yangu ya kwanza kabisa.
Track ya kwanza. Umepata opportunity ya kumweka Young Dee kwenye track yako ya kwanza. How is it? Ilikuwaje? Ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni rahisi, nyepesi au ni mshikaji tu?
Na Young Dee kwanza ni mshikaji, alafu ama media personnel pia, kwa hiyo it was quite easy kumpata jamaa, umeona. Kwa hiyo chap chap nini tukafanya pale audio nini, umeona, mwisho siku, but although kwenye video
Wow, okay. Wait, wait, kwenye video hajatokea. Sasa kama uliweza kumpata kwenye audio, ugumu ulikuja vipi kumpata kwenye video?
See, the problem is bwana, ratiba ziliingiliana, umeona. Alikuwa na show Zanzibar, mimi nipo Dar, nishakodi vifaa, nishakodi personnel nini, kwa hiyo no way out man, I had to shoot the video, umeona, japokuwa jamaa hakuwepo.
Kweli wewe na King Shu hamna tofauti ujue.
Jamaa amekodi hadi personnel mwanangu.
Naye ni media personnel.
King Show alifanya. Eh, nafu.
Sema yeye collab zake sasa.
Yeah. Yeye kwanza ni Mr.
Mpaka kwenye video anaonekana.
Collab mwanangu. Eh.
Hawamkimbii. Ai.
Ah, budget yake nayo inakuwaga ni lakini anakodisha hadi personnel.
Aweka hapo.
Eh. Sasa ngoma inahusu nini mama?
Hii inahusu mapenzi ya mtu ambaye tunapendana, kwa hiyo namwimbia.
Ndio. Unamwambia nini sasa?
Nawambia yani napenda awe anarudi nyumbani mapema, sio anachelewa kazini, ya tuwe
We.
Tiboy.
pamoja. Sababu unakuta
Ha, sasa si yuko kazini anafanya kazi.
ya kazi inaeleweka, sasa unakuta labda baada ya kuja nyumbani anaenda kwa washikaji.
Poleni.
Umeona?
Sasa si washikaji, unajua kuna time ya washikaji
Kwa utaki aende kwa washikaji eh?
Yani kidogo yani anapata muda kidogo afu kidogo anawahi nyumbani.
pia. Okay, baada ya kuimba hivyo, is it an experience ya maisha yako umeweka kwenye muziki au ni ile tu jamii inayokuzunguka umeona kuna vitu pia vinahusika?
Ni vitu tu ambavyo vinatokea kwenye jamii, kwa nikaona niimbe. Yeah.
Okay.
Mziki huu ni nyimbo yako ngapi?
Hii ni nyimbo yangu ya tatu, lakini kwa nyimbo ambazo nimefanya collab ni kama ya 6 au ya 7.
Wacha, wao wanashirikisha ama wanashirikisha mtu?
Nashirikishwa. Bado sijaanza kushiriki.
Kwa watu. Unahisi wanaona nini cha tofauti kwako?
Yeah. Kuna kitu anakiona tofauti yani.
Wewe hujakijua bado. Eti kuna kitu gani?
Yani nahisi naimba tofauti na wengine.
Really?
Yeah.
Jacob. Haya, tusikie.
Wajua vile mimi nafurahi we ukirudi mapema, we ni mkate mimi ni chai, kwako sina la kusema, ukichelewa utaniboa, tena utanibeba, utaniua, hofu mashaka we ondoa, we unaniweza, unanijua.
True that, true
Oh.
Aya, sawa, T-Boy.
that, true that. I like it.
Ah, ndio.
Unataka kuzungumzia swala la mkate na chai, najua huwezi kuliacha likakupita hivi hivi.
Ndio. Kwenye mkate na chai, T-Boy, unahisi role yako ni ipi hapa kati ya hizo mbili?
Mimi role yangu itakuwa ni chai, siwezi kuchovywa. Itakuwa mimi ni chai, yeye atakuwa ni mkate.
Kwa hiyo mwanangu unatiwa, yani ile mkate unatiwa kwenye nani?
Yeye atakuwa ni mkate, chai. Sasa yeye ni mkate, anachovya kwenye yani mimi chai.
Kwa hiyo mkate unatiwa kwenye au sio kwa hiyo unatoka unafanya.
Kwa hiyo nataka kusema mimi ndo nachovya, haya utakuwa unatania. Okay, wewe ni msanii kutoka Arusha pia. Vipi game ya watoto wa kike kutoka Arusha? Mara nyingi sana nategemea wengi wanaotoka A-Town ni rappers, lakini wao wanafanya muziki tofauti kidogo.
Yeah, nafanya muziki tofauti kwa sababu kabla sijaanza kuingia kwenye Bongo Flava zamani sana nilikuwa kwenye makru ya kuchana chana. Lakini siku moja nilipata bahati ya kukaa na Barnaba, alikuja kwenye show Arusha. Akaniambia, Santana, wewe hutakiwi kuchana wewe. Imba. Imba, wewe ni msichana fulani ambao ukiimba utakava kwenye uimbaji, lakini usichane.
Ulimuuliza kwa nini?
Nilimuuliza kwa nini, akaniambia siendani na kurapu, naendana na kuimba. Kwa hiyo inatakiwa, yani aliniambia
Kimwili au?
Kimuonekano itakuwa.
kimwili, kimuonekano.
Wewe, na ukamwamini? Kwa nini Nicki Minaj, Iggy wakoje jamani?
Eh?
Hao si ni rappers alafu wako hivi.
Wewe ukamweka Nicki Minaj mwe.
Ah, Lil Mama yuko hivi.
Ukamweka huko.
Lil Mama yuko kama yeye.
Ndio maana hajashine mpaka leo. Kasikia yeye umeona eh?
Oh, nani hajashine?
Lil Mama, unaona kalila ka game imekufa kwake sasa hivi.
Lil Mama is the biggest MC. Lil Mama is the biggest MC.
Sasa hivi Cardi B and Nicki Minaj sasa hivi.
Ah, ndio, yani sio top lakini she's a legend.
You see. Ah, no.
Na ana mwili kama huyu.
No, Lil Mama so.
Ina maana Lil Mama leo ungekutana naye?
Lil Mama tuache kidogo.
Hapana.
Okay, fine.
Mimi nimecatch.
Umepata nafasi ya kufanya ngoma na ni ngoma yako ya kwanza na wewe ni media person, vipi una mpango wa kuwa muziki ndio iwe kazi yako kiujumla au inakuwaje?
Yeah, probably kwanza hii 2019 hapo tunapoingia yani ni bang after bang, yani ni ngoma ngoma ngoma. Alafu pia sito base kwenye rap peke yake sasa hivi, nitakuwa na shuffle R&B, nitagusa afro pop, pop yenyewe ile, hata mchiriku.
Ni nini kilikufanya utransgend, utoke huku uje kwenye muziki? What made you do that change?
Ya, kwa sababu unajua kuna fans fulani ambao wanapenda washikaji ambao wanaimba muziki, unajua sasa, kwa sababu mimi lengo langu ni kuteka kila mtu, somba kila mtu, nikasema ah, ngoja niingie kwenye muziki nimalize na hao wote yani kabisa.
Unamsikiliza nani sana? Growing up ulikuwa unamsikiliza nani?
Bongo mbele.
Mbele, tuanze mbele maana najua hizi swaga sio za hapa.
Ah, Lil Tunechi, mwanza na Lil Tunechi kwanza, then
Of course, mama nyumba.
Lil Tunechi ni wa juzi.
Lil Wayne majuzi.
Growing up.
Wayne, Lil Wayne.
I know.
Wayne.
Tunechi. Oh my gosh, I know Wayne.
Lil Wayne.
No, that's what, no, you're not getting my point. Hizi swaga.
Lil Wayne kuna mwaka gani?
You're not getting my point. Hizi swaga amezitoa kwa nani?
Wayne, eh.
Sasa wewe kwenye interview ya kwako ya kwake wewe vipi?
No, mimi na mimi namsupport mimi Wayne. Oh, Brody,
Tutafute support.
Lazima support bwana.
Brody.
Atafute support. Haya, ananipa listi.
Mnyamwezi mwizi baby.
Ananipa listi haya. Tunechi.
Yeah, Cassidy, umeona a little bit of Diddy hapo, umeona.
Eh.
Alafu I think Birdman kidogo.
Eh. What?
Birdman kidogo.
Birdman, what you mean though?
Yeah, eh.
Birdman.
I mean, dog.
Oya. Afa Vanilla na wai ujue, mwambie Anyway, true that, true that, true that.
Oh my gosh.
Yeah.
Oya, design kama we're killing time like nobody's business. Toka time yetu tumeanza mpaka right now. Hii ni time ya kudondoka pia na mchongo ambao uko mezani. Hizi ni points kadhaa ambazo zitakuhusu wewe ukiwa home right now, so don't go anywhere. Fasten your seatbelts. Let's take you for a ride, all right?
Ni marafiki na maex wao. Yes, wale ambao ni marafiki na maex wao, nitawaambia faida na hasara za kuwa rafiki na maex wao. Mimi kwanza picha linaanza, I'm never friends with my ex. Let's start there. Tibo ndo ana hiyo mitindo na King Sure.
Even me, I'm never, yani mimi tukiachana it's basi.
Yes.
No simu, no nothing.
Like yeah, friends for what? Yani friends ili iweje?
Yeah. Mtu anza kuremind hapa sijui remember when you did this and that. No reminding me, oh.
I remember a song you used to listen together, mnatumiana.
Yeah.
What for?
Oh, nah.
Yani ili iweje?
Oh, anza kunaomba msaada. I need help sijui yeah, yeah, yeah. Sababu unajua siwezi kukatalia.
Obviously lazima iwe itaomba. Eh.
Ah, no man.
Alafu ndo ukikutana na baby wako na yeye ukikutana naye ndo una catch my feelings.
It's you know we used to date me and him.
Ah, I was like, oh my God, si Fatuma, how are you?
Yeah. Anajiexpress hivyo.
Eh, by the way, uni ex wangu.
Hey, does he treat you good? Ah, story gani hizo wewe?
Eh, hey, you better don't hurt his feelings. Wewe mbona ulipata opportunity lakini ukamhurt? So don't expel me. Lakini ni kwa wale wenzetu na si ambao they are okay with kuwa marafiki na maex wake. Faida ni kwamba yeah, you guys are still friends basically, yeah, mnaendelea kuwasiliana, lakini hasara ni kwamba anything can happen, ama katika maongezi yenu mnaweza mkakumbushiana vitu ambavyo mlikuwa mnafanya mkiwa wakina baby, mkiwa mababies, lakini sasa hivi sio mababy tena, kwa hiyo inakuwa ni something else. Faida nyingine ni kwamba mnakuwa bado mnaelewana, mnaendelea kujenga ule urafiki ambao ni before. Kuna watu wengine walikuwa ni marafiki, then wakaja wakawa wapenzi, then wakarudi tena kuwa marafiki. Maybe mnaendeleza ule urafiki na vitu kama hivyo kwa sababu ya kikazi, kwa sababu ya nini. Let's say Mfano wangu hautafaa. Hautafaa kwa kweli. Nilikuwa nataka nitoe mfano mimi na wewe lakini hapana.
Chana nao tu. Tia kwenye box.
Hautafaa. Yaani mfano sasa mimi na T-Boy, which we have never dated.
Tutakutumia baadaye.
Mimi na T-Boy labda tukatoka, unajua eh. Tutaendelea kuwa marafiki kwa sababu nafanya kazi na wewe. Siwezi kukukwepa. Yaani lazima tu nitakusemesha wewe. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ya unajua mazingira labda saa nyingine anafanya mtu anakuwa marafiki na mtu automatically.
Si kama hivi sasa hivi.
Umeona yeye. Sasa mimi siwezi kukununia saa hizo. Hata kama ni tumeshindana lakini inabidi mimi nimekuacha.
Hata kama uliniacha, sasa hivi siwezi kununia.
Ii, mimi sasa.
Sio mimi siachagi, mimi naachwagwa.
Hebu mtu ache. Hasara ndo kwamba hizo labda unaweza ukapigwa kibunga chako, nitumie basi hela sijui, like friends, ama mkajaribu kukumbushiana vile vitu vingine, ama title kabadilika from friends to friends with benefit real quick before you know it. Unajua kusema like yeah, I know we're friends, tulikuwaga zamani lakini mara moja moja sio mbaya. Hizo zinatokea sana. Maana kuna mimi natembea nasema kwamba kuwa rafiki na ex wako ni sawa na kutembea na mua kama gongo. Unaweza ukasikia njaa muda wote ukafanya ukaonja tu kidogo, unajua yani ni majaribu. So afu binadamu wewe una yani kuingia kwenye majaribu ni kitu kirahisi sana. So pima mwenyewe utaamua kama you want to be friends with your ex, sawa. Ukiamua unataka kuwa friends na your ex, well and good, lakini at the end of the day maamuzi unayo wewe mwenyewe. Tuende kwenye short break alafu we'll be right back.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back in the building. 5SELEKT is still on air and we're still killing time like nobody's business, right?
Yeah. Kawaida inakuwaga ni ladies first, lakini kwa sababu gentleman yuko mmoja na amefanana na T-Boy, naomba tumpe opportunity aanze kutambulisha ngoma yake.
Yeah. Niggas no swag.
Yeah.
Yeah. So, yeah, ngoma inaitwa Hands Up, Machumi Lani Stana featuring Young Dar es Salaam na Eitan. Maona ngoma imefanywa pale Switch Records S2 Keys.
See that, see that.
Maona S2 Keys pale, na video imefanywa na washikaji kutoka Ogopa huko, maana inabidi niwavue top na lete bongo hapa wanichukulie
Yes.
Wagonge hapa.
mambo hivi, umeona. Kwa hiyo it's a nice video.
All right. All right. Oh, you press play hapa and we'll be back.
Press play. Yes.
Na Young Dar es Salaam, Dream City, Paka. Switch. Bisho piga simu so lazima tuonane. Oh, oh.
It's the kids, baby.
It's Davis Bridge, y'all. Unaweza piga simu, so lazima tuonane. Straight to the gym, no niggas kama nane. Wallet on lock, so lazima tubishane. Ballin' heaven down your club, yeah, we bout to burn it. AK on the dash, young nigga blinged out, res on every corner, yani tembo wanawika.
Watasema hey, hands up. Basi watasema hey, hands up.
Come on, come on. I am the beast. Tupo jehanamu tumepika beat. Come on. I am the beast. Muko kaushikilia S the key.
Watasema hey, hands up. Basi watasema hey, hands up.
Sijawahi ogopaga matumizi, zikiisha nitapata na imani ya mwizi.
Watasema
Welcome back in the building. Brand new video umetoka kuicheki right now kupitia 5SELEKT. Easy like that. Pia utaendelea kuicheki kupitia EastAfricaTV. Swali moja tu kabla tujaenda kwenye video nyingine. Kwa nini directors kutoka Kenya? Hapa directors walikuwa wameisha au ilikuwaje?
Unajua nilifanya kwanza background review kuangalia kazi za hawa washikaji, maanake kuna mtu ambaye anafanya naye kazi ananiambia bwana kuna mshikaji yupo huko Kenya kiboko yao, umeona. Kwa hiyo nikacheki video alizofanya nini, nikafanya video na Vanessa nini, nikaona huyu jamaa mbona anajua huyu some international videos. Kwa hiyo nikamtuma tu bwana njoo Bongo tufanye mambo.
All right. Great stuff, great stuff.
Roughly ni budget ya shilingi ngapi imetutoka hapo mzee?
About 2.7 million.
Wacha.
Nice to
Tisha sana. Tuangalie video ya pili sasa officially.
Yeah, video yangu inaitwa Nara Nara, nimefanya na producer anaitwa Zest Moja Moja Records.
Okay.
Na director aliyeshoot video ni Heli One.
True that. Press play hapa pia yo.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wajua vile mimi nafurahi we ukirudi mapema, we ni mkate mimi ni chai, kwako sina la kusema, ukichelewa utaniboa, tena utanibeba, utaniua.
Napendeza tukiwa sambamba, mimi na wewe tukale
Welcome back to the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Video ya pili kwa siku ya leo, brand new right here kupitia 5SELEKT. Swali moja tu kabla hajaenda kucheck video nyingine pia. Mandhari ni wapi? Where is the location haswa?
Mandhari ni Silver Sand, panaitwa Lungwe Beach.
Ah, kwa ni hapa hapa.
Yeah. Ni hapa hapa Bongo, maeneo kama unaenda Ununio.
Aha. Sawa.
It's very beautiful. I love it.
We'll take you there. Don't worry, we'll take you there.
Thanks.
I know you like this.
Yay.
Yes. Inayofuata video, director nani na studio?
Studio nimefanya Tamtam Records na producer ni Karali na nimefanyia na director ambaye anaitwa Inoma Full Shot.
Right, true that, true that.
Yeah.
Oi, press play hapa pia.
Tam Tam Records. Tana baby,
Currently, on the track, ladies and gentlemen.
nimefungua moyo wangu kwako baby, nitunzie heshima yangu daily mwenzako, sitopenda upweke wako kwangu tokee, moyo wangu kwako wa pekee, usiku silali, huwa nakumbuka mbali, napata tabu, huwa nakumbuka mbali.
Naam, design kama tunaendana ndio video ambayo umetoka kuicheki right now kutoka kwake Santana, you know what I mean?
Video yetu ya tatu ambayo tuna premiere hapa sasa hivi, tunaendana na mwenzangu kweli.
Tunaendana.
Barnaba alivyokushauri uimbe, kwa nini ukuongea naye unless uwe chini ya lebo yake au vitu kama hivyo?
Nilipanga siku moja itokee hivyo, lakini nadhani bado muda upo nitafanya kitu kama hicho kwa sababu natamani sana kufanya kazi na yeye.
Sasa naona atakuwa mwongo mwongo huyo.
Nani?
Unaona?
Alafu ana majukumu mengi mengi.
Yeah.
Kwenye majukumu ndio, lakini unajua watoto wa kike kike kama hawa na watu wagataga wengi.
Angemdanganya.
Ambalulu, O'Neal Diva.
Tutaangalia.
Atamfikiria tu.
Some signs, some signs.
Wewe jaribu hata kumtumia message tu WhatsApp, lakini weka DP yako atajibu faster. Mimi Barnaba namjua.
Atajibu.
Ladies and gentlemen, design kama video tatu tutaka kucheck right now, unaweza kuendelea kuzi request kupitia EastAfricaTV, easy like that.
Tajaribu siku ya leo.
Lakini right now, tunaenda kwenye short break, tukirudi ni CHEMBA. We have a topic and you guys have to chip in. Hi.
Yeah.
Naam. Design kama tumerudi kwa ajili ya kukill ile time ya CHEMBA na topic yetu iko simple sana, inasema hivi: ukinunuliwa zawadi na ex boyfriend wako au girlfriend wako, je, utaichukua? Zingatia hapo tayari uko katika mahusiano mengine. You know what I mean?
Hapa.
Siwezi.
Uwezi.
Kwa sababu yani inakuwa kama mko bado pamoja.
Hawezi kupokea.
Kwa hiyo yani sio kitu kingine.
Si zawadi sio your birthday labda hivi kama kuletea zawadi birthday.
Yani siwezi kabisa na mblock kabisa.
Kwa na yeye pia asipokee na yeye sio.
Oh, hapa.
Alright.
Ah, nachukua. Ah, zawadi zawadi tu.
Zawadi zawadi tu.
Mimi kate zawadi.
Oh my God, this is crazy.
Zawadi zawadi.
Hapa
Yeah, hapo.
Kitu ambacho siwezi kurudisha, yaani kurudia matapishi kinywani yani.
Kwa hiyo huwezi kuchukua zawadi.
Zawadi siwezi.
Si birthday yako nini amekuletea zawadi?
Basi unakuta wakati tuko katika mahusiano hata hakuwahi kuniletea zawadi, kwa nini tumeachana ndo ananiona muhimu?
I know, right? Afu wengi wanakuwaga hivi.
Ah.
Kwa nini ananiona sasa hivi muhimu analeta zawadi? Hapana, mimi sitaki, sirudi matapishi kabisa.
Aha. Okay, Vanilla.
Sitaki mimi.
Mimi napokea mwanangu da.
Unapokea.
Yeah, because I love zawadi. So I'll be like later, lakini I'm like, on your way out.
Zawadi unajua sometimes zawadi wewe inategemea zawadi gani unajua. Unaambia sikiza wewe lete tu.
Wewe ipi utaikataa Tibo?
Ila mimi napokea.
Ipi unaikataa? Yaani zawadi ipi utaletea utakataa?
Mimi.
Wewe utapokea yote. Tena ana wrap vizuri, anajiongeza zaidi.
Sema sitaki tuonane lakini hiki siache sehemu pale.
Unajua zawadi yenyewe ni pesa.
Inakuta mimi ukija acha pale getini.
Iache getini pale au kuna mtu mpe alete.
Yes. Boda boda.
Mambo ya kuonana. Ah, utanifanya nianze kukumbuka vya zamani.
Tuache kidogo. Tuache.
Oya, shout outs kwa Instagram zetu jamani, kuanzia pale.
Kwa haraka haraka.
Okay, Instagram natumia Merina yenye HTZ. Kwenye Facebook unanipata Merina Martin na YouTube channel natumia Marina Martin.
Alright.
Okay, kwa hapa.
Yeah.
Bwana, inabidi uandike Machumilane. Unajua they need to get this straight. Machumilane. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, everywhere.
Easy like that.
But
My channel YouTube Tana Baby, Instagram official Tana Baby.
Alright.
Yeah.
Great stuff. Oya, design kama Shemi yeye je?
Follow me right now on Instagram at Vanilla Dama if you know what I mean though.
Get ya viniwe sina nyendo za hustle plan we tena super
Crazy. Yo, your boy T-Boy
Mm-hmm.
wakati wa cash
360, easy like that on all
Yeah.
sweater nyingi ziko black balance kama magazini bookies
social networks. Fanya kama una hit hapo. Sisi tumemaliza. Shukrani sana kwa wageni wetu kuweza kufika. It was a nice show, nice interviews. I hope you guys
Yay!
kwa mamito ukisimamia show ngumi za nini ujanja ku backdoor of
enjoyed it. We wish you a Merry Christmas though. The days are numbered.
We love you.
course sheria zaidi ya commercial napojaribu nikiferi ujue na plan B na plan B shachunga mila ni pipi mpaka DB Kaseke 1999 makolo wabaki wao tu manyoka kibisa miso mjinga kabisa na exposure ya maisha can push ila kuvuta na sitisha kwani.
Goodbye. Mwah.